Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka huko nchini Kenya, pamoja na Fahyma kutoka hapa nchini Tanzania. Jana by the way ni kwamba niweza kukuletea taarifa kuhusiana na huyu mdada Fahyma, kwamba bwana Fahyma tayari amekamilisha kile kitu ambacho yeye anasema ni cha ndoto yake cha kuweza kuanzisha biashara ya kope. Unaona bwana, biashara ya kope, na hapa yeye brand yake inaitwa ni Fahyma Beauty. Unaona bwana, so hapa Fahyma aliweza tu kuandika ujumbe mrefu kwamba thank you all for your patience. Finally brand yangu ya Fahyma Beauty imetoka. Imekuwa ni kazi kubwa sana yenye juhudi, kutokulala na kuhakikisha naandaa kitu kizuri kwa ajili yenu wote mashabiki wangu wapenzi pamoja na wadau wote wa tasnia ya urembo. Na nina furaha kubwa leo kukamilisha hili. Kope zangu zinapatikana kwa staili zaidi ya 20 tofauti tofauti. Anasema ni 100% vegan silk na za mkanda, na nimehakikisha kuwa wa kwanza kuleta kope zenye utofauti na kope tulizozizoea kuziona. Sifa nyingine za hizi kope zangu ni kwamba unaweza kuzitumia zaidi ya mara mbili kwa kuwa package yake imetengenezwa mahususi kuhifadhia baada tu ya kuzitumia. Lakini pia ni nyepesi ukizibandika, lakini zimejikunja vizuri, hazihitaji ile lashi kali kuzikunja tena. Lakini pia zina jitosheleza jicho la aina yeyote ile kwa urefu na ufupi. Anasema huu ni mwanzo tu wa Fahyma Beauty na ni matumaini yangu mtazipenda hizi kope na mtaendelea kunisapoti kama ambavyo huwa mnanisapoti kwa mengine. Sasa Fahyma pia akaja akasema ni kwamba hii biashara yake mtu ambaye amesapoti kwa asilimia kubwa ni mpenzi wake. Wengi wakasema ni Rayvanny, Vanny Boy. Sasa ukiachana na hilo, pia Tanasha Donna Oketch tunafahamu ni mshikaji wa karibu wa Fahyma, na hawa watu walifahamiana kipindi Tanasha yuko pale Wasafi, Fahyma pia alikuwa pale Wasafi. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kama ndugu, wanapendana na nini na vitu kama vile. Tanasha Donna Oketch akaamua kuchukua picha ya Fahyma kuhusiana na hilo tangazo lake la kwamba tayari sasa hivi Fahyma Beauty na kope, uuzaji wa kope tayari uko mjini, kila mmoja anaweza kuzipata kope. Sasa Tanasha amekuja na kuposti hapa kivideo ambacho kilikuwa sasa kinaonyesha huyo Fahyma na nini akiwa na promote hiyo biashara yake, alafu nakuja na kusema Fahyvanny entrepreneur killing, kwamba killing it, so proud of you mama, you are a queen. Unaona bwana, afa akaweka pale maemoji ya malavu kama yote. Fahyma pia hakupotezea hilo, amekuja kuchukua hapo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kumfanyia, then naye Fahyma akaja akaposti kwake, alafu na kumwambia thank you so much Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana. Kwa hiyo Tanasha hapa Tanzania watu ambao anawapenda na kuwafuatilia Fahyma, Hamisa Mobetto, hao ni miongoni mwa watu ambao kiukweli anawapenda na kuwapenda na kuwapenda tena. Hapa huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba anasema kwamba anasema anasemaje huyo, congratulations your baby girl. Mwingine akaja akasema kwamba hey, jamani, all the best mama, such a motivation to us. Mwingine akaja akasema kwamba hongera sana, tupe na bei kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ila waja jamani, punguzeni uvivu wa kusoma basi, bei imekwisha andikwa, ni wewe tu na uvivu wako wa kusoma. Anasema kwamba piece jumla ni 10,000, rejareja ni 20,000. Kivimba we pasuka tu, hakuna wa kuteseka. Mwingine pia akaja akasema asante dada, nakuja kuchukua chapu kwa sababu kwamba kwa mahitaji ya simu kwa bei rahisi. Okay, kwa sababu kwamba Fahyma na pesa zake nzito we. Akaja akasema hongera sana mama la mama. Kwa hiyo kama Fahyma anasema hii biashara mtu ambaye kasimamia mchongo wote ni mpenzi wake na mpenzi wake ni Rayvanny.
Manake Fahyma tuende tukasema amemwaibisha Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole aliweza bwana kuja na kusema oh, Fahyma ameachwa na Rayvanny. Fahyma sasa hivi ni mtu ambaye anajitungia tungia vitu, mara huu niko na ujauzito wa Rayvanny, mara huu nataka sijui kufanya fanyaje na Rayvanny, lakini kumbe ni uongo. Mtu ambaye yuko katika mahusiano na mtu ambaye yuko katika mahusiano na Rayvanny ni Paula. Lakini kumbe wala unaona bwana. So huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hongera sana love, Allah kuzidishie. Mwingine akaja akasema mnashindana tu wenza. Yakaja akasema congratulations girl. Akasema kwamba congratulations my favorite. So huyu hapa anasema kwamba mnashindana wake wenza. Kwa sababu tunaona Paula pia kule anavyotumia nguvu kweli kweli kuhakikisha kwamba biashara yake inasimama. Lakini vile vile Fahyma naye anatumia nguvu kweli kweli kuhakikisha biashara zake zinasimama, kwa sababu biashara za Fahyma si tu hii, bali pia anafanya biashara za nguo, kuuza nguo, kuuza viatu, kuuza nini hivyo yani. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Mabinti ndio wanatakiwa wawe hivi, hata katika ushindani wanashindana katika ushindani wa kimaendeleo, na sio kushindana kurogana, kushindana kwa mabwana, kushindana kunyang'anyana mabwana, madanga, umalaya, hapana. Kushindana katika utafutaji, hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana. Ndio maana hata Diamond Platnumz anakuambia kwamba jamani, tuende na mabifu ya uongo, tufanye kazi, tushindane kwenye muziki, na si kushindana kwenye maisha yetu ya ukweli ukweli. Tushindane kwenye muziki, tushindane kwenye vitu ambavyo vinatupa sisi au mashabiki. Basi bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.